Gani ndugu mfuatiliaji wa burudani, michezo pamoja na habari zote kutoka hapa kwetu Storyline TV. Nikukaribishe kwa wasaa na wakati mwingine tena wa michezo na burudani, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ili usipitwe na taarifa hizi muhimu kila siku, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani kugusa alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga na familia yako ya michezo na burudani. Klabu ya soka kutokea Tanzania, naizungumzia Yanga aka Young Africans, imekuwa katika wakati ambao umezua sintofahamu nyingi sana na watu wengi sana hawajaamini na kutoelewa nini chanzo cha kufanya ishindwe kupiga mabao Waarabu na kuendelea katika michuano hii ya kimataifa. Sasa shabiki mmojawapo nimeona akitoa lawama kubwa sana pale ambapo mchezo ulipoweza kumalizika kwa kusema kwamba anahisi ni makosa ya wachezaji wenyewe, lakini hakuna wa kulaumiwa zaidi ya wachezaji wenyewe. Wengine walikuwa wakidai kwamba wachezaji wa Yanga ni wazuri na kuna timu na vikosi kazi bora kabisa. Sasa shida labda kwa mwalimu huyu mpya ambaye ameshindwa kuelewa nafasi kamili gado za wachezaji hawa ni zipi na position ambazo mchezaji fulani atafiti vizuri zaidi, kwa sababu amekuwa kama akibadili badili hivi na watu wamekuwa hapo wakiona kama mkanganyiko, sio kama ule ambao wameuzoea. Lakini pia baadhi ya comments zinasema kwamba ubaya wa mashabiki ni kwamba wamekalili na wamezoea mifumo ya kocha wa zamani wa Yanga, kitu ambacho kinawaathiri. Sasa kila mmoja katika maisha huwa ana taratibu, mifumo pamoja na akili yake inavyomtuma na namna ambavyo yeye anaona itafaa. Sasa watu wasilazimishe mifumo aliyoondoka nayo Gamondi ndio mifumo ambayo aichukue kocha Sead Ramovic, kitu ambacho hakitakaa kiwezekani, kwa sababu watu walishajenga tabia ile ya kuzoea ile mifumo, labda kumuona Max Nzengeli akicheza dimbani kote free roll, lakini pia labda kumuona mchezaji fulani akianza. Sasa kwa huyu kocha imekuwa tofauti sana, kwa sababu amekuja na mifumo yake, hivyo basi ataweka wachezaji ambao watafiti kulingana na mifumo yake yeye na ambao wamefanya vizuri mazoezini. Sasa haya ndio ambayo watu wanatakiwa wayafahamu, sio tu kuzungumza na kuweza kutoa lawama ambazo kimsingi hazijengi bali zinabomoa. Sasa kubwa ni kwamba Young Africans ndio hivyo tena, wametoka wajipange upya kwa mwakani kuendelea katika kuonyesha ukubwa wao pamoja na kurudisha zile heshima kubwa ambazo waliweza kuzijenga. Sasa mimi nikwambie tu wewe ambaye bado hujajiunga nasi, usisahau tena kulike, kushare pamoja na kusubscribe.